Joodwa wadhi kuma ji wuotho, kama wuoth dhiye maber ema wadhiye.
Mimi wacha niende mahali kunao safari nzuri, wacha niende mahali kuna safari nzuri, wacha niende kule.
Waa kama gilwere ji, kama Edgar ni lwere ji no.
Nitoke hapo mahali kina mchungaji Edgar wanagombeza watu.
Wabiro lweri pod.
Tutakugombeza bado.
Opak Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Opak Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Joma tindo gi ema okwero lwer, ok odwa ni olwer. Joma tindo udhi nade?
Hawa vijana ndio hawapendi kugombezwa. Je, mnaendelea namna gani?
Opakuru Yesu joma tindo, aneno ka ung'eny koni.
Bwana Yesu asifiwe vijana.
Bowaru.
Je, mmeokoka?
Awinjo mano penj mok dwa ni openj.
Ninasikia hiyo ni swali watu hawataki waulizwe.
Ata biro penj.
Mimi naye nitakuuliza.
Kendo ka Yesu ok okawo kanisa Jumapili, abiro penji Jumapili.
Na tena kama Yesu atachukua kanisa na Jumapili ifike, nitakuuliza Jumapili ijayo.
Because you have to be kept on toes.
Kwa kuwa lazima uwekwe kama umemakinika.
Because the Messiah can come anytime.
Kwa kuwa Masia anaweza kuja wakati yeyote.
So we should be ready 24 hours.
Hivyo masaa 24 tunafaa kuwa tayari.
Ing'e ni lamo be niweyo.
Unajua hata maombi uliwacha.
Kijende ing'e ni ok lam.
Unajua hawa vijana waombi, hawaombi.
Ok gilam. Eh? Ging'e ni abiro koni.
Wanajua nakuja upande huu.
Be ulamo?
Je, mnaomba?
Ok ulam, ang'eyo.
Hamuombi najua.
From today start.
Tokea leo anza.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Wachalo Fred cha.
Yule anayekaa kama Fred ni wewe.
En in. Ang'eyo ni ok ulam Fred.
Ninajua Fred hamuombi.
Dikore lamo dikore sema machine dikore go gino tap tu tu ti ti tata.
Ningekuwa unaomba tayari ungekuwa umeanza kucheza kinanda.
You know, the devil is really bringing people down pole pole without people realizing.
Unajua shetani anawaleta watu chini polepole bila wao kutambua.
Huh? Be your own thermometer.
Kuwa mtu wa kujichunguza mwenyewe.
Don't wait for somebody to check you.
Usingoje mtu mwingine aje akuchunguze.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Check yourself.
Jikague mwenyewe.
2 Corinthians 11:23. Let's go.
Korintho wa pili 11:23, wacha twende.
Hallelujah.
Haleluya.
So the women who are not praying,
Hivyo akina mama ambao waombi,
I'm asking your husbands to talk to you.
ninaulizia waume wenu wapate kuwaongelesha.
Kik iyi wang'.
Usikasirike.
Nikech ang'eyo jochiende moko be nodong' kuomi.
Kwa kuwa huenda mapepo zingine walibaki ndani yako,
Ma kowuok kodi matek to iyi wang'.
ambapo ukiongeleshwa kwa sauti ya juu unakasirika.
Mon moko be ok lam.
Wanawake wengine pia waombi.
Men, I've given you chance to ask them.
Wanaume nimewapatia nafasi kuwauliza.
Penje niya, Min Owino, be ilemo?
Muulize hivi, Mama Wino, je, uliomba?
Kowacho ni weya.
Akisema niache, unajua jinsi alivyo.
Ing'e kaka en. Oh, wiyi owilo ka lemo, wa lemo.
Nilisahau sikuomba, wacha tunaomba.
Opak Yesu.
Yesu asifiwe.
Sani ema inyalo penje kata olemo kata ok olemo, not tomorrow.
Sasa hivi ndio unaweza kumuuliza ikiwa naomba au aombi, sio kesho.
Koda en mong'iewo ring'o ji chamo ring'o nok mare. Ring'o no nyaka icham achama to kone nolem.
Hata kama yeye ndiye alinunua nyama watu wanakula, hiyo nyama sio yake, mwambie aombe.
Nikech ring'o agak be nyalo lwar koa e polo.
Kwa kuwa hata kunguru anaweza tupa nyama toka mbinguni.
Hallelujah.
Haleluya.
Check one another.
Wacha na mkajichunguze mmoja na mwingine.
Otherwise, one will be taken, another one will be left on the same place.
La sivyo moja atanyakuliwa na mwingine kuachwa tu hapo hapo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
2 Corinthians
Wakorintho wa pili
11:23.
11:23.
As they servants of Christ, I am out of my mind to talk like this.
Je, wao ni watumishi wa Kristo? Nanena kiwazimu. Mimi ni zaidi yao.
I have worked much harder, been in prison more frequently, been flogged more severely, and been exposed to death again and again.
Nimefanya kazi kwa bidii kuliko wao, Nimefungwa gerezani mara kwa mara, nimechapwa mijeledi sana na nimekabiliwa na mauti mara nyingi.
That is the life of Paul.
Hii ilikuwa ni maisha ya Paulo.
It was a life of issues
Ilikuwa maisha iliyojawa na maswala,
because there was total opposition to what Paul was doing.
kwa kuwa alikuwa na pingamizi na kila kitu alikuwa anafanya.
If you are doing right, there is going to be total opposition against what you are doing.
Ukiwa unafanya sawa, utakuwa na pingamizi dhidi ya kila ambacho unafanya.
And if you are not knowledgeable and you find yourself going through those things,
Na kama umekosa busara ukajipata ukipitia mambo hayo,
you might realize that you might think that you are not born again.
utadhania kwamba haujaokoka.
But that is how the way is.
Lakini hivyo ndio jinsi ilivyo.
They'll talk ill of you.
Watanena maovu kukuhusu,
Sometimes try to fight you.
wakati mwingine wajaribu kukupiga vita,
You will be attacked.
utashambuliwa.
But even as you receive those attacks, it doesn't mean that Christ is not on the throne.
Lakini hata kama unapitia mashambulizi hizo, haimaanishi ya kwamba Kristo hayuko enzini.
They'll say things about you that are not right.
Watasema maneno ambayo kukuhusu yasiyo sawa.
Don't lose hope.
Usikate tamaa.
If you know you're with Christ,
Ikiwa unajua unaye Kristo,
hear what they say, but forget about it immediately.
sikia kila ambacho wanasema, lakini isahau hapo na hapo.
Sometimes they expose you to death.
Wakati mwingine wanakuweka kwa mauti,
Sometimes they can just beat you.
wakati mwingine wanaanza tu kukupiga.
Hallelujah.
Haleluya!
But stand.
Lakini simama, kwa kuwa hata katika hiyo hali
Because even in that situation, the Lord will be with you.
Bwana atakuwa na wewe.
Hallelujah.
Haleluya!
The Lord will be with you.
Bwana atakuwa na wewe.
Another lady called me
Binti mwingine akanipigia simu akasema, sasa mambo ni mabaya,
and said, "No, things are bad. I'm going for cesarean. I don't know what.
ninaenda kufanyiwa upasuaji wakati wa kuzaa, sijui kila kitu imewekwa tayari, daktari anakuja.
Everything has been arranged. The doctor is coming." I said, "What is wrong with you?
Nikamuuliza shida yako ni gani?
God is in control."
Mungu anadhibiti kila kitu.
The following day, she called.
Siku iliyofuata alinipigia simu, askofu,
"Bishop, otimre maber kata pala ok adhiye."
imetendeka vizuri, hata sijafanyiwa upasuaji.
Hallelujah.
Haleluya!
Awacho na hallelujah.
Nikasema haleluya.
When pala has been put like that on the, I don't know, they put on plates.
Wakati wameka kisu hivyo katika zile sahani, mchungaji Neli anazijua zile vifaa vyao vya kazi wameweka mezani, na ule machela pia wameleta, wanangojea.
Nelly knows them. All the apparatus have been put on the table. Michela bosebiro. Koro rito. Koro go simu.
Sasa kapiga simu, mambo ni magumu hapa, mtoto wetu, daktari amekuja na kisu.
Weche tek ka nyathiwa. Daktar osebiro gi pala. Koni yaye omera.
Nikamwambia ewe jamani, acha.
Ka dokta nobiro.
Wakati daktari alipokuja, daktari akaangalia mahali pa kwenda hajui, hapo tu ndio akazana pale.
Dokta ong'iyo. Kumodhiye okia. Sane monyuoli. Gigi tiyo bwana.
Hii kitu inafanya kazi wenzangu.
Hallelujah.
Haleluya.
Chieng' moro biro timo neno ka akia ni en ng'ato chieng' moro tim neno.
Siku moja atatoa ushuhuda hapa, sijui la kama hapa, lakini atatoa ushuhuda hapa.
Mond jo-Hibrania ne kidwa cholgi mondo oneg nyithindo.
Wanawake wa Ibrania, wakati mkunga alikuwa anakuja kuwasaidia ili ya kwamba waue watoto,
To kidwa ni mondo obi gi pala mondo oneg nyithindo osenyuol chon.
na kama wanataka waje na kisu ili ya kwamba waue watoto, tayari wanapata kama walishazaa.
Haleluya.
Haleluya.
Mano nyalo miyi chir.
Hiyo inaweza kupa ujasiri.
Gik ma Nyasach janabi timo dongo onego miyi chir.
Vitu ambazo Mungu wa manabii anafanya, je, zinafaa ikupatie ujasiri?
Gigo onego med yieni, yieni onego bed motegno.
Hizo vitu zinafaa iongeze imani yako, imani yako inafaa kuongezeka.
Koro idak ma kata piny tek tidak adaka.
Hivyo unaishi hata kama mambo ni magumu, dunia ni ngumu, unaishi tu.
Haleluya.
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 Ok igo koko ni koro igo koko ya koro anyuola adhi nyuol, anyuola adhi tho, adhi tho yawa gero. Bishop, gini aye omera.
Haupigi kelele eti naenda kuzaa, naenda kufa. Askofu, achana na mambo hayo.
In ok in mar tho.
Wewe sio wakufa.
In mar nyuol maber.
Wewe ni wa kuzaa salama.
Opak Yesu.
Yesu asifiwe.
Opak Yesu.
Yesu asifiwe.
Mon madongo jiwuru mon matindo gi chandowa.
Wanawake wakubwa, wacha muhimize hao wanawake wadogo wanatusumbua.
Diri ma gin gi ich be ok gidwa lemo.
Wakati pia wako na ujauzito hawataki kuomba.
Ok gidwa go dasta.
Hawataki kupiga deki.
Gidwaro kom ma gibetie ni koro noyweyo ni en koro yweyo.
Wanataka tu kiti ambao wanaketi hivi kama watu wao wanatulia, wanastareheka.
Luok ne ji lewni omera.
Wacha na upate kuosha vyombo wewe.
Ibiro chandowa chieng' nyuol.
Utatusumbua siku ya kuzaa.
Haleluya.
Haleluya.
Opak Yesu.
Yesu asifiwe.
Nyalore.
Inawezekana.
Hallelujah.
Haleluya.
What am I trying to say?
Je, najaribu kusema nini?
I'm saying this.
Nasema hivi, wakati ni mfupi.
Time is short. The rapture can take place anytime.
Unyakuzi inaweza tendeka wakati yeyote.
So those who want to succeed must live a sacrificial life.
Hivyo wale ambao wanataka kufaulu lazima waishi maisha ya kujitolea.
That even if they are doing what to you, put those things aside.
Hata kama wanakufanya nini, weka hizo mambo kando.
Even if they call you names, don't listen to those things.
Hata kama watakuita majina, usiyasikie mambo hayo.
Fix your eyes on Jesus, the perfecter of our faith.
Pata kumtazamia Yesu, mkamilishaji wa imani yetu.
Hallelujah.
Haleluya.
Koso kowari, iwuondo ni owari to kowari.
Ama je, unatudanganya umeokoka lakini haujaokoka?
Nyaka waru.
Lazima muokoke.
Kijende gi nyaka waru kawuono.
Hawa vijana lazima muokoke sasa.
Uchandowa.
Mnatusumbua.
Donge waru kun mabiro konyou.
Si ni wokovu itawasaidia.
Iketo jawasiki nang'o?
Unaniweka adui wako kwa nini?
Ineno kama ok wuoye kodi.
Unataka mahali hauongeleshwi.
Igaga gigo tere tere to ok wuo kodi. Tere tere ina tere tere to higa maluwo. Tere tere to higa maluwo. Ok duono wuo kodi.
Unacheza tu kinanda mwaka nenda mwaka rudi, lakini hautaki kuongeleshwa.
Wiyi to tek kundo ka wi sirikal.
Wewe naye kichwa ngumu kama serikali.
Eh? Ok noyieni.
Hautaruhusiwa.
Joge ma nyaka war mokwongo.
Hao ndio lazima waokoke kwanza, na waabuduo na wanahubiri hapa, na kondoo pamoja na wajane.
Gi worshipers. Gi jok mayalo ka. Gi rombe. Gi widows. Widows onego war kabisa.
Wajane nao wanafaa kuokoka kabisa, kwa kuwa msipoenda mbinguni shauri yenu.
Un ka ok udhi e polo to wachu. Jachien biro lawo jok ma ok odhi e polo.
Shetani atawafukuza wasioenda mbinguni, hata mbio pia hauwezi.
Koro ka ng'wech be ok inyal. Hallelujah.
Haleluya.
Iringo dakika 3 tiseol. Koro
Unakimbia dakika 3 kisha unaanza kuhema hema.
Ara wuoth gi warruok wa.
Basi tembea na uokovu.
Opak Yesu.
Yesu asifiwe.
Wuoth gi warruok wa.
Tembea na uokovu.
Iwinjo.
Unasikia?
Gini dwaro warruok.
Hii kitu inahitaji uokovu.
Warruok mong'ith.
Uokovu iliyosimama imara.
Warruok mochung'.
Uokovu iliyosimama.
Warruok ma ok ndek.
Uokovu ambayo huwezi tikiswa.
Ma Yesu nie iye.
Ambao Yesu yuko ndani yake.
Opak Yesu.
Yesu asifiwe.
Awinjo kiluongo ni Yesu 99.
Nilisikia kama wanamuita Yesu nainai.
Hey.
Hey.
En kobiro to gik moko wuok te.
Yeye akikuja kila kitu inakutokea njiani.
Hallelujah.
Haleluya.
Opak Yesu.
Yesu asifiwe.
Adier en 99.
Ukweli yeye ni nainai.
Kogoni weo weo.
Anatoa tu sauti kama anakuja.
Mitokni wuok e ndara.
Magari yanaondoka barabarani.
En ema okawo loch.
Yeye ndiye anachukua mamlaka.
Hallelujah.
Haleluya.
Opak Yesu.
Yesu asifiwe.
Ii. Jachien ikawo gik moko e lwete gi thuon.
Shetani watu wanampokonya vitu kwa lazima.
Nikech en be ng'ama wiye tek.
Kwa kuwa yeye ni mtu kichwa ngumu.
Okete e polo malo kucha wiye tek e polo kabisa.
Aliwekwa kule mbinguni akawa na kichwa ngumu kule mbinguni.
Molware ka.
Akatupwa hapa.
Mowacho niya.
Akasema hivi.
Onge wach.
Hamna neno.
Onge wach.
Hamna neno.
Jok madwa yie gi nying Yesu no.
Wale ambao wanataka kuamini jina la Yesu.
Molwar mani piny ka.
Ambao wako hapa duniani.
Biro yie no omena en rech.
Watakubali dagaa ni samaki.
Osiemi kama. Ka ng'ato osiemi koro in itimo ang'o?
Akakukonyezea kidole hivi. Kama mtu atakukonyezea kidole, wewe unafanya nini?
In ok isieme.
Wewe umkonyezei kidole.
Idhi dwaro gi lweny.
Unaenda kutafuta silaha za vita.
Hallelujah.
Haleluya.
Jachien ema osiema.
Shetani amenikonyezea kidole.
Onge wach.
Hamna neno.
Adhi mana ot.
Naenda kwa nyumba.
Tago chonga piny.
Kisha napiga magoti chini.
Tachoko gi lweny.
Kisha nakusanya silaha za vita.
Hallelujah.
Haleluya.
Choka choka gi lweny.
Nakusanya tu silaha za vita.
Mi par gima teko mani kuom nying Yesu.
Hadi ukumbuke nguvu iliyo katika jina la Yesu.
Mi bed gi weche mondiki e Muma.
Hadi uwe na maneno yaliyoandikwa kwenye Biblia.
Hallelujah.
Haleluya.
Yesu notieko duto.
Yesu alimaliza kila kitu pale msalabani Kalvari.
E bao Kalvari. Kapod inyondri gi nying Yesu.
Kama bado unakanyaga kwa jina la Yesu, unanena na yeye.
Iwuoyo kode. Koni Ruoth ang'e ni intie.
Unasema Bwana najua uko.
Hallelujah.
Haleluya.
To kisetieko.
Kama ushamaliza,
Tidok lokro lokro tidok.
unageuka tu na kuenda.
Omera ere i.
Uko wapi?
Where are you?
Uko wapi?
Iyudo koseringo dhi.
Unapata tayari ametoroka ameenda.
Eka giriembo jachien.
Hivyo ndio shetani anafukuzwa.
Ka koro in iso iwi e lweti.
Wewe kama umeweka mkia wako kwa mkono wako, ya kwamba mimi sijui nifanye nini kwa hii.
Yani koro ma titimo nang'o yawa? Aneno na lek moro marach.
Nimeona tu ndoto nyingine mbaya.
Ni ng'ato riemba go panga.
Eti mtu ananifukuza na upanga.
Opak Yesu.
Yesu asifiwe.
Kata koriembi go panga tang'o?
Hata kama atakukimbiza na upanga nini sasa?
Donge noloye.
Si alishindwa?
Donge Yesu nomayo jochiende gi lwenjegi?
Si Yesu alinyang'anya mapepo silaha zao za vita.
Kod oting'o panga.
Ili ya kwamba ataibebe upanga.
Opanga ma an go tek mane moloyo opanga ma en.
Panga nilionayo ni ngumu sana kuliko yake.
Opak Yesu.
Yesu asifiwe.
Nyaka ichok chir.
Lazima upate ujasiri hadi ujiandae kwa ajili ya vita.
Miikri ne lweny. Opak Yesu.
Yesu asifiwe.
Nyaka ibed jalweny.
Lazima uwe mwana vita.
Jok molocho ema dhi e polo.
Washindi ndio wataenda mbinguni.
Haleluya.
Haleluya.
Ok okelni.
Hakuletei.
Kata kokeloni to kiny ok okelni kiny.
Hata kama atakuletea kesho, atakuletea tena.
Keloni kawuono kende.
Anakuletea tu leo.
Opak Yesu.
Yesu asifiwe.
Jorumi 12 wacho nang'o?
Warumi 12 nasemaje?
Eh? Lweny noselo we luor.
Alishashindwa, usiogope.
Chir ema pok imako, pok iyudo chir.
Ujasiri tu ndio bado hujapata.
Silaha mar lweny pok imako gi lweti. Pod iwinjo mana ka ji somo kendo ito pok imako gi lweti.
Silaha za vita ndio hujashika kwa mkono wako, unasikiza tu watu wakinena kuyahusu, lakini hujayashika mikononi mwako.
Ng'ano noselo.
Huyo mtu tayari ameshindwa.
En anobiro kumoro wang'e ochalo stima mar gari.
Ni tu anakuja kama amekodoa macho yake, anafanana kama stima ya gari,
Noseloye.
lakini tayari ameshindwa.
Therefore, I urge you, brothers and sisters, in view of God's mercy, to offer your bodies as a living sacrifice, holy and pleasing to God. This is your true and proper worship.
Kwa hivyo ndugu zangu, nawasihi kwa rehema zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu na inayompendeza Mungu. Hii ndiyo ibada yenu yenye maana.
Do not conform to the patterns of this world, but be transformed by the renewing of your mind. Then you will be able to test and approve what God's will is, His good, pleasing, and perfect will.
Msiyafuatishe tena mfano wa ulimwengu huu, bali mgeuze kwa kufanya upya nia zenu. Ndipo mtaweza kuonja na kuhakikisha ni nini mapenzi ya Mungu yaliyo mema, yanayopendeza machoni pake na ukamilifu.
Hallelujah.
Haleluya.
Don't conform to the patterns of this world.
Usipate kuambatana na matendo ya hapa duniani.
The world has its own patterns.
Ulimwengu inayo mbinu yake yenyewe, ile uchi.
Nudity. We went to Oboch after Sunday service one day,
Siku moja baada ya ibada tukaenda kule Oboch na tulishangaa,
and we were shocked. The women are doing what they want.
wanawake wanafanya kila ambacho wanataka, hivyo wanajificha tu kwenye mitaa katika uchi.
So they are just hiding in estates, in nudity. I was very shocked.
Nilishangaa.
Moro orwako suruali mathin kamae.
Mwingine amevaa ile suruali ndogo hivi na wanahubiri neno la Mungu, anaruka tu, hakuna, hakuna, mmetuchosha,
Tiyalo wach Nyasaye. To chikre achika. Onge. Onge. Uelowa. Onge. To en gi siruali.
na ako na suruali.
Yawa.
Jamani,
Ya mon to ng'ano oiro gi yawa.
wanawake wale nani aliwaroga?
Huh? Kawuono wadhi kanye?
Leo hii tunaenda wapi?
Car wash.
Car wash.
Kucha be gintie idhi nenogi.
Kule pia wako mtawaona.
Don't conform to the pattern of the world. You know the patterns of the world.
Msiufuate mitindo ya ulimwengu. Mnajua mitindo ya ulimwengu.
If you love the things of the world, the love of God is not in you.
Ukipenda ulimwengu, upendo wa Mungu hauko ndani yako.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Put on the full armor of God.
Wacha na ukajivike na silaha zote za Mungu.
Your body
Mwili wako
is where God habitates.
ni mahali Mungu anapokaa.
The Holy Spirit habitates there.
Roho Mtakatifu anakaa pale
In your body.
ndani ya mwili wako.
So the body must be holy,
Hivyo mwili lazima iwe takatifu, ijawe na utakatifu, kwa kuwa ni pale ndipo Roho Mtakatifu anakaa.
full of holiness. Because that is what the Spirit of the Lord says. And that is why we must repent our sins.
Ndio maana lazima tutubu dhambi zetu,
Remove every sin in our hearts.
tutoe kila dhambi toka moyoni mwetu.
That is when the Spirit of the Lord will come and dwell there
Hapo ndipo Roho Mtakatifu atakuja na kukaa pale
and help you fight this battle.
na akusaidie kupigana hizi vita.
The battle is the Lord's.
Vita ni vya Bwana, hauwezi kupigana.
You cannot fight. With us, we just worship the Lord, exalt the Lord, magnify the name of the Lord, and the battle is the Lord.
Kwetu sisi tunamwabudu tu Bwana, kuimuinua Bwana, kulitukuza jina la Bwana, na vita ni vya Bwana, hauwezi kupigana.
You cannot fight. Hallelujah.
Haleluya!
That is not your portion.
Hiyo sio mgao wako, hauwezi.
You cannot. Let the Lord fight for you.
Wacha na Bwana akupiganie.
With him, he knows how to fight.
Kwake yeye anajua namna ya kupigana, anazo mbinu zote za vita.
He has all the tactics of fighting. There is no devil that has defeated our God.
Hakuna shetani aliyemshinda Mungu wetu.
Even where there is no way, God creates a way.
Hata mahali hakuna njia, Mungu anafanya njia iwe.
Even if you don't have food, miraculously God will give you food.
Hata kama huna chakula, kimiujiza Mungu atakupa chakula.
Hallelujah.
Haleluya.
But it depends on the state of your heart.
Lakini inategemea hali ya moyo wako.
But if you have Jesus, if for example,
Lakini ukiwa na Yesu, kwa mfano,
ionge kata chiemo,
hauna hata chakula na umetoka kwa mkutano,
to ia e chokruok, koro ni koro iparo,
eti sasa unajiwaza,
iwacho e chunyi to ok wuogi e dhogi.
unasema moyoni, lakini haitoki kwa kinywa chako.
Koro iwacho niya, onge wach.
Hivyo unasema hivi, hamna neno.
Kata giyalo ni chiemo biro biro,
Hata kama walihubiri chakula itakuja.
be nyalre adier?
Je, kweli inawezekana?
Koro kata an nyithindo adek, koro iwuotho tiwuoyo.
Mimi naye niko na watoto watatu. Hivyo unatembea ukiongea.
Omera we wuoyo, gimiwacho onge.
Wacha kuongea. Kila ambacho unasema hakuna.
Itimo tich mok mari.
Unafanya kazi sio yako.
Warruok ema onge e chunyi.
Wokovu ndio umekosa ndani ya moyo wako.
Omiyo koro chunyi wuoyo.
Ndio maana sasa moyo wako inaongea.
Tim kama.
Fanya hivi.
Chaka chaka wuok kiwuok ka,
Ukitoka tu hapa anza.
to chaka chaka wer.
Anza tu kuimba.
Ok ne ka wer be ikia.
Sione hata kama hujui kuimba.
Kata minyalo wero kendi be ikia.
Hata ile ambayo unaweza kuimba peke yako haujui.
Ka ji wer ka in kata ting'o badi ok iting'.
Watu wakiabudu wewe hata mkono wako hauinui.
Ka tiwacho ni gino mitni.
Na kisha unasema hiyo kitu ni tamu kwako.
Ni en monego nwoye.
Eti wanafaa kuirudia tena.
Ito minyalo wero kendi ionge.
Wewe naye ya kuimba peke yako hauna.
Kisepong' gi yie, to gik moko richo e ot.
Ukishajazwa na imani, na mambo ni mabaya kwa nyumba.
Ichako achaka wer kidhi.
Unaanza tu kuimba ukienda.
Seloyo, seloyo, Yesu seloyo.
Ushashinda, ushashinda, Yesu umeshinda.
Oh, Wuod Mary en gi teko.
Mwana wa Maria anaye nguvu.
Omera, kiwer kanyo kichopo e ot.
Wewe ukiimba hivyo na ufike kwa nyumba.
Kidonjo adonja ni, Nyasaye agoni erokamano.
Ukiingia tu hivi, Mungu ninakushukuru.
In ikelo gik maonge betie.
Wewe unafanya vitu ambazo haziko zinakuwa.
Bang' dakika achiel, simo tingli.
Baada ya dakika moja unashangaza tu kwa simu pesa imeingia.
To king'iyo ni 800.
Ukiangalia hivi 800.
Haleluya!
Haleluya!
Koro ji dhi miel na gi kio e ot. Ni Nyasaye kara intie adier, Nyasaye kara intie adier.
Watu watakuwa tu wanacheza densi kwa nyumba wakisema Mungu kweli huko, Mungu kweli huko.
Opak Yesu.
Yesu asifiwe.
Miel ne Yesu.
Wacha ukacheze Yesu dance kama Yesu ametenda kitu,
Ka Yesu otimo gimoro, to ok obi timo ka chunyi pok orwakoe.
lakini atafanya kabla moyo wako kutubu.
Gima chendo en niya, ji pok orwakre.
Kila ambacho inasumbua ni hii, watu hawajajivika.
Mano e gima chendo.
Hiyo ndio kila ambacho inasumbua.
Kowari, nitie lewni ma Yesu rwakigo.
Ukiokoka, kuna mavazi ambayo Yesu anakuvisha nayo,
Ok gin lewni mineno gi oko.
sio mavazi ambayo zinaonekana kwa nje, ni mavazi yaliyo ndani ya moyo.
Gin lewni manie chuny. Nengnigo gin ang'o?
Hayo mavazi ni nini?
En muolo.
Ni upole.
Humility.
Je, wewe uko na upole?
Mano nanga.
Huyo ni vazi.
Lewnigo gin ang'o?
Hiyo mavazi ni nini?
En warruok.
Ni wokovu.
Mano nanga.
Hiyo ni vazi.
Lewnigo gin ang'o?
Mavazi hayo ni nini?
En righteousness.
Ni uhaki.
Mano nanga.
Hiyo ni vazi.
Lewnigo gin ang'o?
Hayo mavazi ni nini?
En teko mar Roho Maler.
Ni nguvu ya Roho Mtakatifu.
Mano nanga.
Hiyo ni vazi.
Omera kirwakri kodgi.
Kama utajivika nazo, hata kama shetani atakuja,
Kata jachien obiro. Obiro kocha. Hey.
anakuja tu kujaribu kuingia hivi kisha anatoroka.
Ok onyal mulo ng'at machalo kamano. Jachien onge teko mar mulo ng'at machalo kamano.
Hawezi kuguza mtu kama huyo. Shetani ana nguvu ya kumguza mtu kama huyo.
Ng'atno ka Nyasaye neno, Nyasaye neno light e wiye.
Huyo mtu kama Mungu anamwangalia, anaona mwangaza juu yake.
Haleluya.
Haleluya.
Donge ung'e ni wan Jokristo wan e ler mar piny.
Tunajua sisi Wakristo, sisi ndiye mwangaza wa dunia.
Lerno Nyasaye neno gi e polo.
Huo mwangaza Mungu anaiona toka mbinguni.
Koneno kiwuotho, oneno lerno.
Akiona ukitembea, anaona huo mwangaza.
Kichiemo, oneno lerno.
Unapokula, anauona huo mwangaza.
Haleluya.
Haleluya.
Kitimo gik mitimo, oneno lerno.
Unapofanya vitu ambazo unafanya, anaona huo mwangaza.
Opak Yesu.
Yesu asifiwe.
Koro iwuotho kod Nyasaye.
Hivyo unatembea na Mungu.
Haleluya.
Haleluya.
Malaika mag Jehova otimo kambi gi jok mong'e Nyasaye.
Malaika wa Jehova anawazingira na wale ambao wanamjua Mungu.
Kamoro amora ma ng'ama owar wuothe, malaika mag Jehova ni kanyo.
Popote mtu aliokoka anatembea, malaika wa Jehova yuko pale, na tena ni wakali tena ni wenye nguvu, wako na silaha za vita.
Kendo gikiny, kendo gitek, gin gi ligangla. Ok inyal neno gi wang'i ma oko.
Hauwezi kuona kwa macho yako ya nje.
Haleluya.
Haleluya.
Ochieli kata in e chiro to chieli.
Amekuzingira hata kama uko sokoni, umezingirwa.
Haleluya.
Haleluya.
Omera warruok to ber omera.
Wokovu naye ni nzuri wapendwa.
Omera ji tugo gi gima ber omera.
Watu wanacheza na kizuri wapendwa.
Eh? Yawuoyi riambo gi lewgi.
Vijana wanadanganya kwa ulimi wao.
Randa in gi ji adi e kanisa?
Uko na wangapi kanisani?
Naneno momako dhoga jowadwa.
Niliona ikanishangaza wenzangu.
Jatich Nyasaye penjo, in gi ji adi e kanisa?
Mtumishi wa Mungu anauliza, je, uko na wangapi kanisani?
15.
Niko na watu 15.
Ji to ji ang'wen kama.
Na kutuna watu wanne hivi.
To wacho ji 15.
Anasema watu 15.
Aneno gi wang'a.
Niliona kwa macho yangu.
Koro mano be ng'ama owar.
Je, huyo mtu pia ameokoka?
Iwacho ni gin ji 15, gin donge Nyasaye nochwegi.
Unasema ni watu 15, si ni